Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ya bwana pamoja na Tiwa Savage.
Yep. Okay.
E bwana, kuna video chafu ambayo waungwana wanasema wameshaiona.
Sawa sawa.
Kwa wale ambao jamani wanapenda kufuatilia basi wameshaiona, lakini binafsi mimi sijaiona. Wewe umeshaiona?
Basi au umewakosea kuitwa. Unajua muungwana ni mtu ambaye ni hapendi mambo ya dhambi. Huyu jamani muungwana sana. Kwa hiyo ukisema muungwana umeshaiona, manake waungwana ni wale watu ambao ni wastaarabu. Au jamaa muungwana sana huyu. Yuko vizuri sana, ana hekima. Sema jamaa watu wameshaiona kwa sababu mimi naona tu Instagram anasema kwamba jamani mwenye connection ya Tiwa Savage mwenye
Watu wa Simba wanapiga hela, wanarusha kwa 5,000.
Nakwambia jamani nini check jamani watu wanapiga hela. Unakuta kuna mtu anaomba kabisa yaani mtu ana shauku aone, yani jamani mimi nitaiona wapi jamani Tiwa Savage nisikie si ndio hivyo mtu atafuta yuko lazima mtu alipe shilingi kwa mwanangu nipunguze basi mwanangu mimi na buku tatu.
Si ndio dhambi hizo? Ulitafuta dhambi kwa nguvu. Msemo wa Wema anasema dhambi tunazilipia.
Oe mama.
Yaani shetani hana kitu cha bure.
Tunazipia pesa. Yaani shetani vitu vyake ni gharama, lakini vitu watu ndio tunajazana kule sasa. Wewe jiulize tu kwamba kwa sababu ni Tiwa Savage watu, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanaandika lakini Tiwa Savage bana akazingua sana. Yaani hivyo tu ndo analia. Yaani mtu ni aje mwanangu? Yaani mtu anakuwa anatamani uione hiyo video. Yaani kuna mtu niona ana comment lakini Tiwa Savage bana kazingua sana. Mshikaji mwenyewe kwanza yani anakibamia, afu Tiwa Savage naye analialia tu.
Anakibamia.
Sasa mtu anakuwa anatamani hivi ni aje?
Alafu pale chini anamalizia. Mimi sio mchoyo.
Yep.
Anasema kwa 5,000 tu unachangia bando kidogo.
Nakutumia. Kwa hiyo maana yake ni biashara, imeshakuwa ni biashara, mtu anafanya biashara kwa mambo ya kipuuzi kama hayo, kitu ambacho sio kizuri jamani.
Lakini Tiwa Savage yeye alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia kwa sababu alisema nitamwambia mtoto wangu ambaye sasa hivi ni mkubwa, nitamwambia kilichotokea na ataelewa.
Yep.
Kwa hiyo siwezi kutoa pesa yangu kwa huyo ambaye anasema anazo video eti ili asiziposti, kwa sababu baada ya wiki mbili atataka tena hela, akimaliza tena atataka tena hela.
Familia. Okay. Tena ataomba hela nyingine.
Sasa si ni bora tu aposti, kwa sababu ipo siku nitampa hela, nitampa hela, nitampa hela, lakini siku nitakoswa hela ataposti.
Yeah. Ataposti.
Sasa nitakuwa nimesaidia nini?
Kwa maana yake haina maana.
Akili kubwa hiyo.
Kwa maana yake bora tu kwamba ni bora ni akajiandaa kisaikolojia, akamwambia na ndugu na watu wake wa karibu kwamba kuna video hii na hii na hii, kwa hiyo ikija kusambaa msije mkashtuka.
Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kuposti hapa hii picha tatu, na labda tungejaribu kwanza kutoa kahistoria kidogo kabla ya huyu Mange Kimambi kuja kuzungumza hiki.
Okay. Okay.
Wanakuambia kwamba kwenye hapa, si unaona walikuwa kwenye hii yacht, wanakuambia hapa ndo mambo yote yalipofanyika, na wanakuambia kwamba kwenye ile video huyu Tiwa Savage nguo ambazo alikuwa amezivaa ni hizi hizi.
Yep. Yeah. Yeah, kila kitu. Okay. Ndio hizo hizo.
Kwao ni hapo hapo, na wanakuambia kwamba na huyu jamaa ndo mpenzi wake.
Okay.
Unaona bwana, ndo mpenzi wake. Kwa alikuwa ameenda kula burudani na nini, unajua zile mambo ya kula kipupwe cha bahari, kuenjoy.
Sawa sawa. Enjoy. Kwa wako baharini kule.
Walikuwa kwa baharini kule, mambo yote akafanyikia kule kule. So hapo hivi unaweza kuona hapo ndo ilikuwa katika safari ya kushuka. Ya kushuka kwenda ndani kidogo kwenda fulani ya chumba.
Wanaingia ndani. Chumba, kachumba fulani.
Lakini watu pia wanamlaumu sana huyu jamaa kwamba why achukue video.
Ya, nimeona pia kuna msanii mwigizaji wa Nigeria mdada fulani Sento nani Jele Mentoka anasema kwamba hawa wanaume ambao tunaishi nao ambaye mwanaume anakurekodi huyo sio mpenzi, kwa sababu kwa nini akurekodi kwanza? Alafu unajua huyu ni mpenzi wangu ana lengo gani? Huenda anadai kwamba huenda yeye alikuwa anatumiwa na watu kwamba tupate pesa kupitia huyu mwanamke.
Kweli.
Unajua kwamba kwa hiyo utarekodi video alafu naitumia mimi nitaishi nayo.
Mbona mwenyewe muuniuni sana huyu.
Mshikaji huyu mbona yani washikaji hawa si ndio?
Muuniuni sana huyu.
Mshikaji anaonekana tu kwanza huyu hapa jamaa na mpenzi wake hapo kidogo inge sound, lakini sasa hawa washikaji ambao unakuwa wao wanakuwa anatafuta hata hela na yeye mwenyewe.
Bora angetulia hata na kanali twete. Kaulizi eti. Hawa wauniuni tu hao.
Yaani yupo sasa nikirekodi video ya huyu nikimtumia dogo langu akamtishia nitaiposti akitumiwa pesa.
Alafu unaweza kukuta jamani tuna gesi tu hapa. Unaweza kukuta huyu jamaa ndo alitaka kupiga hela kwa njia hiyo, kwamba ile video amerekodi akamtumia mtu.
Yes, ndio hivyo.
Alipomtumia mtu akasema sasa hapa nitaifanya kuvuja, nitajifanya kupost alafu nifute. Alafu nisema walishaichukua watu.
Yeah.
Unaona, kwa akaposti vile alafu akafuta, akasema da, I say, yani nilichelewa, yani ni post hivi nikafuta. Lakini kumbe unaweza kukuta ilikuwa ni janja janja tu lakini yule jamaa ndo alitumiwa na huyu jamaa.
Nikapanga yeye mwenyewe. Yaani unajua yeye anatafuta ndio tupige pesa kupitia mwanamke. Unajua wanawake wa mastaa wana hela za bure bure. Kwa hiyo mimi nafanya hivi, alafu utakuwa unatisha kuposti akisha kutumia pesa.
Lakini Tiwa Savage analiamini sana liuni.
Ya, nampenda sana mshikaji.
Jamaa anasema kwamba nimekuwa naye mimi kwa muda mrefu, kwa hicho kitu kukifanya ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Kwa haja mwanamke anavyoamia, wanatuaminiki sana hawa.
Unaona jamaa anavyo nali binti anavyo mdefense.
Yaani wote, yani binadamu wote tunaaminiana kwa jinsi huyu hajawahi kunifanyia kitu kibaya hata siku moja. Kumbe sasa ndo anataka sasa kufanya hicho kitu, ndo ameanza kufanya hicho kitu kibaya kwa sababu mbona nimekaa miaka 5, miaka 10 si ndo sasa nilikuwa nataka sasa ndo aanze rasmi kufanya hicho kitu kibaya, lakini unakuwa naamini kwamba huyu asingeweza kunifanyia kitu kama hiki.
Kumbe hajawahi, kumbe alikuwa kuvutia upepo.
Sasa ndio hivyo ameshatokea na wahuni wanakwambia Watanzania sasa wanavyoshobokewa utafikiri Tiwa Savage, mtoto nini nini eh? Jamani, watu wana mambo hatari sana.
Wewe umeshaona lakini
Sijabahatika kuiona, lakini kwa sababu kama mwandishi wa habari inabidi ufanye kazi, uchunguze kiundani zaidi.
uko katika birika.
Inabidi nifuatilie nije nione, kwa sababu siwezi kusema kwamba eti mimi siwezi. Kuna watu wanaiona akiwa mimi naamini umeshaiona, sema tu unaamua kujificha kujizuia zuia ili usionekane wewe ni miongoni.
Amna, mimi sijaiona. Mimi sijaiona.
Haujaiona? Inawezekana ni dhambi ndogo ndogo hizo ndugu yangu, na Mungu aweze usiongee uongo sana. Zikawa ni dhambi ndogo ndogo hizo.
Amna, sijaiona.
Lakini sio vizuri pia ambao nasambaza, kwa sababu kuna wengine mnakuwa mnatamani watu video chafu zivuje muweze kupiga pesa. Kuna watu wanatamani video chafu zivuje na yeye apate kipunga. Inakuwa sio vizuri jamani.
Ndio huyu hapa anasema na kijana na mashine na anaitumia haswa, ila all in all kelele 10 kwa Tiwa wake, Tiwa kaweza. Unaona huyu anajiita makorokocho.
Hawa ni watu ambao wanaishi nazo. Yaani huyu anatembea nazo, unakuta nazo. Yaani huyu hivi unajua zishavuja connection nyingi sana, nyingi sana za kina. Yaani unakuta mastaa nazo akina Balulu, akina nani? Nani yule nani ndoka nani? Ambaluti, eti Ambalulu samani. Na Ambalulu pia aga nayo ile ambayo anacheza cheza hivi nini, naye pia aga nayo. Na mimi shagaiona hiyo jamani, lazima niseme tu ukweli. Ya Ambalulu anacheza cheza hivi nini. Kwa hiyo unakuta ana listi ya kufanya za kina Nandi, unakuta nayo akina yaani
Lakini haja akufanya tena. Abaruru bana na yeye jamani, na wewe anasema unanirekodi? Ah, mimi nakurekodi wapi? Wewe si mke wangu, mimi nitaipeleka wapi?
wapi? Akaendelea kujiachia.
Jamaa ni dunia.
Kwa haya mambo ni mazito sana.
Yeye anasema kile jamaa bado anatafuta hadi leo.
Sio akikutana na mazangu amazake utalionea wapi? Iko kule nalima hata huko Bukoba mandizi.
Kwa maana yake ina maana walikutana siku moja tu chapu.
Au na siku moja tu yani unakuta mpewa hela, kwa sababu kama mnamtafutaga manake hamfahamu. Ni ile siku moja tu nini afu umezilizika, ndio unakuta tabia ya kudanga, una mpenzi constant. Mwisho wa siku ndio hivyo unakuja kuaibishwa.
Da.
Kwa hiyo siku nikimpata.
Sasa kwamba makorokocho. I say ni na ku DM I say unitumie connection ya Tiwa basi. Kwa sababu kwamba jamani naomba.
Yaani watu kama lete 5,000 chapo natoa.